Nisikilize mimi kwa sasa, najua ninachokifanya.
Umesema huyu mtoto ambaye yuko tumboni ana thamani kubwa?
Ndiyo Mariam.
Thamani kubwa kwa nani? Na ni kwa nini?
Ana thamani kwako kwa sababu atakuja kukuletea utajiri. Wewe itunze hiyo mimba. Siku kadhaa baadaye nitakutafuta ili niweze kukupa maelekezo zaidi.
Habari yako Nishi?
Salama tu, sijui wewe.
Mungu anasaidia.
Lakini nimekaa sana, umeniweka bwana. Yaani nimekaa mpaka nikasema au aji huyu mtu.
Ah, pole. Si unajua tena vijana usipowasimamia na kuachia maelekezo wanafanya tofauti. Kwa nilikuwa nawapa vijana maelekezo.
Sawa. Basi kula bwana ni muhimu.
Asante kwa kunifikiria.
Karibu. Uko sawa kweli?
Niko sawa, lakini siku nyingine usio unafanya hivi mara kwa mara. Tunajua mimi nina mke.
Sawa, nimekuelewa. Basi nitakuja baadaye kuchukua vyombo vyangu.
Wala hata usijali. Kama utaniruhusu mimi nitakuletea nyumbani.
Kwa nini sikuruhusu sasa? Pale ni kwako, unakaribishwa muda wowote.
Basi sawa, nitakuletea.
Aya, bye.
Bye.
Oh, yeah. No. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Chuga Chuga, nawaza nini mdogo wangu? Starehe zote gharama, pepo bure, lakini watu tuitaki. Ukienda makanisani, misikitini, kote hamna watu na ni bure, lakini nenda baa uone, nenda lodge. Acha kuwaza bwana. Chakula hivyo, nenda ukale.
Asante sana kaka. Hapo ndo nilikuwa naenda kununua chakula, nina ubao kinoma yani.
Sasa ndo nimekuokoa. Oh, hela ulikuwa unataka kukatumia huko ndo unasaidia hapo.
Au unaogopa ukinibwata nini?
Si unajua tena watoto wa mjini hawa. Bwana kale bwana vikuzuru kama nimewekewa mimi vilikuwa vinalenga mimi. Wewe vitu kuzuru.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, Moyo wangu umeungua, maumivu.
Vipi, umeshindaje?
Salama za kazi.
Salama, tunamshukuru Mungu. Ehe, ulienda hospitali?
Ndiyo.
Vipi, unasemaje huko?
Na mchafuko tu wa damu wamesema, hamna kingine.
Ina maana sio mimba?
Sasa hiyo mimba itaingiaje? Au mimi Bikira Maria?
Kwani mke wangu, we huwezi kuongea vizuri na mimi, yaani mpaka unikere?
Sasa hapo nimekukera nini? Si umeniuliza maswali? Au siku hizi mimba huingia kwa Bluetooth?
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Sawa, mimi nashukuru kama umeshinda salama.
Nina ndoto,
Wacha mimi nikao.
ndoto za sisi wawili,
Sawa.
lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua, maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Natamani sana tungekuwa wote bafuni, lakini hata tukiwa wote bafuni tupate kile ninachokitaka. Tazitesa pesa hizi. Ndio, naomba niache, sitaki kusumbuliwa.
Kwa hiyo kumgusa mke wangu ni kumsumbua?
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Wapo wanaume wanaweza kumgusa mwanamke, lakini si wewe. Amani kama naongea vibaya, ila huo ndo ukweli. Nilishakwambiaga huwezi kuwa mnafiki.
Mimi mke wangu.
Nilipokuwa sijaolewa, niliambiwa ni marufuku mke wa mtu kulala na chupi, lakini kwa ndoa hii sioni hata hiyo sababu kulala bila chupi.
Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yameni.
Na kuanzia leo nitakuwa nalala nayo.
Kupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayanita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Karibu, ingia. Karibu sana mume wangu.
Dondola yuko wapi?
Yupo bafuni anaoga.
Oh, no. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Nilisikia unaumwa, unaendeleaje?
Kumbe unajali Brian wangu eh?
Hebu jiheshimu eh? Hapa ni nyumbani kwa mume wako, na mume wako mimi ni mdogo wangu wa damu kabisa. Niheshimu bwana.
Au unahofia kuwa nimenasa mimba yako?
Twende.
Amekuwaje? Mbona hayupo kawaida?
Sijui, huenda na yeye ana matatizo na mke wake.
Kuna kitu hakipo sawa. Baadaye.